Ni Crust tena hapa kwa mara nyingine, nakaribisha kuangalia namna ya kumprogress mchezaji. Najua mlikuwa mnaisubiria kwa hamu sana video ya kumprogress mchezaji, kumuongezea nguvu I mean. Namna gani unaweza kumuongeza nguvu mchezaji kwenye game la eFootball ambalo ni la kwenye simu. Sasa twende tukaangalie namna ya kumuongeza nguvu mchezaji. Tunaenda kwenye my team hapa. Leo nataka nimuongeze nguvu Bruno Fernandes. Tunaenda hapa sehemu ya my team. Tunakuja hapa kwenye players. Ya. Nataka nimuongeze huyu Bruno Fernandes. Nishaanza kumjaza kidogo. Amfikia level ya 20. Sasa nataka nimalizie hapa ili tuone namna gani atakuwa na full. Yeye mwenyewe ana 84 hapa. Unaona ana 84. Sasa hapa ili nipate hizi training level, maana nikiangalia hapa training level sina kabisa. Kwa hiyo hapa nitawauza wachezaji kadhaa ili nizipate hizo training level. Ya, namuuza Sadio Mane, Koundi, Pulisic, Paqueta na Jesus. Ja kwenye action hapa na release, then nitapata training level 4 hizo zenye uwezo wa 10,000 na training level 1 zenye uwezo wa 4,000.
Eti mama anasema nipe buku sijui.
Hapa baada ya kuwauza hao jamaa nakuwa nimepata training level hizo, training point hizo. Kisha nakuja kwa Bruno Fernandes hapa, nakuja kwenye training level. Training level hizo hapo kama unavyoziona, namuongezea hapa, tayari yupo full sababu tunaona zimebakia, hamna ya kuongeza nyingine. Then na proceed hapa. Kama unavyoona 25 25 hapo tayari anakuwa full. Then unamgusa mchezaji kama hapo unamgusa Bruno Fernandes, unakuja kwenye hii sehemu ameandika player progression. Ukishafika kwenye player progression, ili ajae vizuri, wewe mwenyewe unaweza ukajaza kama hivi, ukabonyeza zikajaa, lakini hautamjaza vizuri. Kwa hiyo cha kufanya, gusa kwenye action hapa, alafu njoo sehemu ameandika recommended, hii sehemu ya kwanza recommended, yani hapa anajazwa na mashine. Kwa hiyo anapangiliwa vizuri kama inavyotakiwa, tofauti na ukimjaza wewe mwenyewe. Mfano nimepiga hapa recommended, umeona hapa overrating yake amekuwa na 95, attacking awareness ana 84, ball control ana 85, dribbling ana 80, tight position ana 83, low pass 91, lofted pass 94, finishing 97, heading 52, na vingine vingine ameongezeka. Kwa hapa ameongezwa na mashine. Then tukirudi kule alikuwa na 84, ngoja tupige baki. Tukampeleke sasa kwenye kikosi. Tunakuja kwenye game plan hapa. Ana 95. Hebu tumlete huko kwenye game plan. Tuone anakuwa na ngapi. Ngoja hapa nichague mchezaji wa kumtoa. Anamtoa huyu Vitinha, anamtoa, ana 99. Hivyo ndo namna ya kumprogress mchezaji kwenye hili game la eFootball.